Sababu tatu kubwa zinazonipa faraja ya kushiriki hafla hii siku ya leo. Kwanza ni kwamba tarehe 13 Februari 2015 katika shule ya sekondari ya Majani ya Chai pale Dar es Salaam nilishiriki uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, wakati ule nikiwa rais. Sera hiyo mpya kwa wakati huo ilikuwa ni matokeo ya mapitio na uhuishaji wa sera za elimu na mafunzo ya mwaka sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995, sera ya elimu ya ufundi na mafunzo ya mwaka 1966 na sera ya taifa ya elimu ya juu ya mwaka 1999. Sera hizo zilikuwa zimetumika kwa miaka mingi na sambamba na maamuzi mengine kuhusu sera, kuhusu elimu na mabadiliko mengine ya kiuchumi na teknolojia yaliyotokea. Tukio la leo linaashiria kilele cha mchakato wa kupitia kuhuisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 sambamba na kutoa mitaala iliyoboreshwa. Jambo hili linafanyika wakati mwafaka kabisa. Ni muongo mmoja sasa umepita tangu mapitio ya mwisho ya sera hiyo kufanyika mwaka 2015. Katika kipindi hicho pametokea mabadiliko mengi na makubwa hapa nchini na duniani yanastahili. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema hivi, sijui kwa nini mnaita mapitio ya sera ya 2014 miaka 10 baadaye. Mimi nadhani mnazindua sera mpya tu ya mwaka 2025, ukitaka muite ya mwaka 2023. Kusema mnapitia sera mpya ya mnazindua sera mpya ya 2014 na toleo la 2023, pengine watu watachanganyikiwa kidogo, lakini maarifa mnayo nyinyi wazee wa Wizara ya Elimu, kwa nini mmeamua kuendelea kuita mnazindua sera 2014 ambayo ilishazinduliwa zamani wakati ule Kawambwa akiwa waziri wa elimu. Tukio la leo linaashiria kilele cha mchakato huo. Napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa Rais pamoja na serikali unayoiongoza kwa uamuzi huu mzuri na uliofanyika kwa wakati sahihi utakaohakikisha sekta ya elimu nchini inakuwa sambamba na mabadiliko yanayotokea. Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia uchumi wetu ukikua na kutanuka kwa kasi na hivyo kuibua mahitaji mapya ya rasilimali watu na stadi mbalimbali ambazo hazikuhitajika sana siku za nyuma. Aidha, mwaka huu wa 2025 tunakamilisha mpango wa maendeleo ya miaka 25 na sasa tunajiandaa kwa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya 2050. Yote haya yanalazimu kuwepo kwa sera mpya.